Alikuwa ni msafi, alikuwa hajui lolote. Alichokuwa anajua yeye ni kumtukuza Mungu na kufanya yaliyo mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakati dhambi ilipoingia, wakati walipohasi tu, ndipo hapo wakaona hapana, kuondoe hiki kitu ambacho kimekuwa duniani, inahitajika mimi peke yangu niende nife. Kwa unaposherekea leo siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, utambue ya kwamba cha kwanza ni ukombozi wa wanadamu wote chini ya jua. Ukombozi ulianza kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ndipo ukombozi ulianzia. Ndipo ukombozi, japokuwa aliishi akafikia kuteswa, lakini ni hapa ambako kulikuwa ni source, ni hapa ambako kulianzia mpango wote. Akazaliwa. Akazaliwa. Hapana kuishia tu kusema Yesu alizaliwa. Alizaliwa kwa sababu gani? Unatakiwa ujue kusudi la yeye kuzaliwa ni nini. Kusudi la yeye malaika kutumwa, Gabrieli kutuma kuonana na mama yake ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu gani mpaka malaika wanatumwa? Bikira Maria utachukua mimba, ilikuwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuja kuondoa dhambi ambayo iliingia utakatifu, kuja kuokoa, kuja kuleta rehema duniani chini ya jua. Kwa utakwenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:15. Timotheo wa kwanza 1 yake na mstari wa 15. Tunakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Yake 1:15 inasema ya kwamba, inasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi, ambao wa kwanza ni mimi na wewe. Kwa ujio wa Yesu Kristo chini ya jua ulikuja kuokoa wenye dhambi. Kwa hakukuja duniani tu kuja kutembea, hakukuja duniani kuja kula raha, kuja kutembeza magari, kuja kuona wanadamu. Hapana. Kupitia upendo aliokuwa nao mshikamanifu kwa mwanadamu, hakutaka mwanadamu apotee, hakutaka mwanadamu angamie, hakutaka kile ambacho alichokiumba kwa mfano wake kende kiolela. Ni lazima kuwe ni kitu ambacho kitapindua ufalme ambao uliwekwa. Na ilitakiwa Yesu aje duniani awatafute wenye dhambi. Na atawatafutaje? Ilitakiwa avae mwili kama mimi ili aje duniani, ateseke, apigwe, aumie, azaliwe kama jinsi ulivyozaliwa wewe. Ili nini? Ili afikie kule alipotakiwa kwenda kwa ajili ya kuteswa, kupigwa na kufa na kufuka kwa ajili ya kutimiza kile ambacho kilitakiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kusherekea siku ya leo Christmas kiolela. Usikamate siku ya leo kiolela, unaona tu ni siku kama nyingine. Tambua Yesu alizaliwa kwa makusudi. Hakuzaliwa ili kuja kupoteza muda. Hakuzaliwa ili kuja kuangalia mambo ya kidunia. Hapana, alizaliwa kwa makusudi mbalimbali ambayo yanatufanya sisi kupata nafasi mbele zake. Unajua wakati Yesu alipozaliwa, wakati hili neno linatuambia wakati alikuja kuwatafuta wenye dhambi ambao ni mimi na wewe, ni kweli tunatambua ya kwamba duniani kuliingia dhambi, na hiyo dhambi ilihitajika yeye peke yake aje aibadilishe, aje alete rehema, aje alete utakaso kupitia damu yake. Kwa ingelikuwa na haja ya kukuja, ingelikuwa hakuna haja Yesu kufika, ninawaambia mpaka leo tungekuwa tunaendelea kuchinja makondoo. Tungekuwa tunaendelea kuchinja makondoo. Hivi kipindi cha msamaha hivi, unachinja kondoo sadaka kuteketezwa unaweka pale ili msamaha. Au unamfuata mkuu wa makuhani anaenda kutuombea msamaha mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu aliona hapana, hii haipendezi tena, hii haifai. Watachinja kondoo mpaka wakati gani? Wataendelea kufanya hivi jinsi wanavyofanya mpaka wakati gani? Itaendelea mpaka wapi? Akapana hapana. Akakiona hapana, kuliko kuchinja kondoo kila wakati, kumbe kuna mimi ambaye ni mchungaji mwema, ambaye nipo tayari kufa kwa ajili ya kondoo wangu. Kumbe damu yangu inaweza ikaishi kizazi na kizazi na ikavuta makosa yote. Imekuwa ni miaka 2000 na miaka kadhaa tangia Yesu akufe, lakini mpaka damu yake leo inaishi. Mpaka leo damu yake inatenda mema. Mpaka leo damu yake inatusafisha. Mpaka leo inatufanya kuwa watakatifu na kuondoa dhambi tuliyoyatenda katika maisha yetu.
Na ndio maana inauma sana unaona mtu anasimama na kutubu kiolela mbele ya Mwenyezi Mungu. Inaumiza sana kuona mtu anasimama anaomba msamaha, msamaha kiolela, msamaha kimizaa mbele ya Mwenyezi Mungu, anatubu kimizaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Inaumiza na inakupotezea muda sana. Maana yupo yule aliyeacha falme, aliyeacha mbingu kwa ajili yako. Yupo yule ambaye alikuwa yuko tayari yote kuiacha yote kwa ajili yako. Lakini angalia wewe haupo tayari kuacha simu yako kwa ajili ya Mungu. Haupo leo tayari kuacha kazi kwa ajili ya kuja kumwomba Mungu. Haupo tayari kuacha mambo yako kwa ajili ya Mungu. Tegemea yupo ambaye aliacha yote. Aliacha yote, alikubali. Kulipokuona wewe upotea ambao uko hapa, ambaye leo unafanya mambo ya aibu, ambaye unajifanya wewe ndio mtakatifu unajificha. Yupo aliacha yote kwa ajili yako, kuja kukutafuta, kuja kututafuta ambao ni mimi na wewe. Alikuja kututafuta. Aliyakubali kuacha falme, alikubali kuacha utukufu, alikubali kuacha yote, akasema hapana, sitakubali kizazi changu, sitakubali watoto wangu waangamie, wapitie katika hukumu. Akakubali kuacha. We kuacha tu dakika mbili, kuacha tu dakika 2 umkate mtu kukusimu kwa ajili kuja kanisani, unaona ni kazi. Ni heri umalizie ndio uje. Ni heri kwanza ufanye yote, ufanye yote ndio uje. Na wakati kupo yule ambaye aliacha, ambaye leo kusudi lake lilikuwa kwa ajili kuja kuondoa dhambi zako, kuja kuondoa dhambi zako, kuja kuvuta makosa yako, kuja kuvuta anasa na usharati ambao unafanya, kuja kufuta katika maisha yako. Leo unamuona ni wa kawaida. Unakuwa ni heri kwanza umalize ya kwako, ni heri kwanza ufanye ya kwako, ni heri kwanza utembee jinsi unavyotaka ndio sasa uje. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kusema kwamba yupo yule aliacha yote kwa ajili yako. Wewe umeacha nini kwa ajili yake? Leo umeacha nini kwa ajili yake? Umeacha nini kwa ajili yake? Au ya kwanza unafanya ya kwako ndo sasa ya kwake inakuwa ya pili. Unatakiwa ujue ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna kusudi, na aliacha falme na yote kwa ajili yako. Na wewe unatakiwa uache mambo fulani fulani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uache tabia fulani fulani kwa ajili yake. Uache tabia fulani fulani ambayo unaona hizi hazipendezi, hata wewe mwenyewe hazikufurahishi, kwa ajili ya utukufu. Acha, maana yeye alikubali kuacha yote kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda jambo la pili. Tunaenda jambo la pili ambalo linatuambia ni kutupatanisha na Mungu. Unajua baada ya kuondoa dhambi zako, baada ya Yesu Kristo kuondoa dhambi zako, umempokea, kitu ambacho kinachokuja cha pili kinakuwa ni kukupatanisha na Mungu. Unajua ni dhambi peke yake iweze kukutenga na Mungu. Ni dhambi peke yake iweze kututenga na Mungu. Maana hata katika shida Mungu yuko pamoja nasi. Hata katika mateso Mungu yuko pamoja nasi. Hata katika uchungu wa kufa moyo Mungu yuko pamoja nasi. Hata katika hali yote unayoipitia mpaka na kumshukuru Mungu, Mungu pamoja nawe. Lakini wakati pekee wa dhambi ambao Mungu anakukimbia. Hataki hata kukujongelea. Anakaa pembeni, moyo wake unaumia kuona, angalia mwanangu, niliacha falme na mbingu kwa ajili yake. Ni wakati huo ambao wa dhambi unatutenga na upendo wa Mungu. Unatutenga na mazuri ya Mungu. Ni dhambi peke yake wapendwa. Ni dhambi peke yake. Shida zote zikakutenga, maana shida zipo duniani na yeye peke yake alipitia shida chini ya jua. Alipitia shida chini ya jua. Alipitia mateso. Lakini mateso yote aliyopitia kumfanya aache kusudi lake. Kumfanya asitishe mpango aliokuwa nao la kumtafuta mwanadamu chini ya jua. Kumfanya asitishe na mateso yote ambayo alipitia. Biblia inasema ya kwamba alivumilia, alikuwa mpole hata kutemewa mate. Wewe temewa mate na mtoto wako hapo uone jinsi utampiga makofi. Papa ushampata makofi. Hautajali serikali itasema nini. Au hapo utasahau hata polisi atasema nini. Utapata zimua kofi mbili mtoto mpaka atachanganyikiwa. Tizama leo. Yeye alitemewa mate. Alitemewa mate kwa ajili ya nani? Na alikuwa mpole. Alivumilia. Alivumilia kama mwana-kondoo machinjioni. Kavumilia yote kwa ajili ya kutafuta sisi na wewe. Kwa Yesu alikuja kuwa kipatanisho kati ya sisi na Mungu, ili sisi tupate kuwa pamoja na Mungu. Ile ukuta ambao ulikuwa unatutenga na Mungu kupitia dhambi ambazo ziliwekwa duniani, Mungu akaona hapana. Na ndio ule wakati ambao mwanadamu anapotenda dhambi, na ni wakati pekee ambao Adamu na Eva walipotenda dhambi, na ndio wakati ambao Mungu alijitenga nao.
Alijitenga, akawaacha na akawakufukuza, na maana walipoteza nafasi mbele ya Mungu. Walipoteza nafasi mbele ya Mungu, nafasi yao walipoteza. Kwa kila wakati unapotenda dhambi, tegemea unapoteza nafasi mbele ya Mungu. Kwa Yesu alipoona nini? Hao watu wamepoteza nafasi mbele yangu, nifanye nini ambacho kitarejesha ile nafasi walioipoteza, wairejesha? Kona ni yeye peke yake kuja duniani kuzaliwa. Na wakati alipozaliwa akaondoa dhambi na akaleta upatanisho ili sisi na Mungu tuwe pamoja. Tuwe pamoja. Tuwe pamoja. Leo unamuuliza mtu wengi, Yesu alizaliwa kwa kusudi gani? Hajui. Hajui kama ni kipatanisha, alikuja kukupatanisha na Mungu. Tulikuwa tuna nafasi sisi kusimama mbele ya Mungu. Ulikuwa utasimama mbele ya Mungu ni nani? Na Adamu na wakati mwanadamu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba kwa mfano wa sura yake, walifukuzwa wakakosa nafasi mbele ya Mungu. Toka, wakakosa nafasi. Sisi ni wanani mbele zake? Unawaza ataturumia sisi? Hataturumia. Atatutoa. Unapotenda tu kidogo anakutoa. Anakutoa mbele yake. Unapoteza nafasi. Lakini katika kupoteza nafasi Mungu aliona hapana, wamepoteza nafasi mbele yangu, wametenda dhambi, wameniasi, lakini hapana, acha nifanye kitu ili hii nafasi irejee mbele yake, irejee mbele zake. Na ndio kitu ambacho Yesu alipofanya, na ndio kitu ambacho Yesu ndio kusudi la pili la Yesu kuja kuzaliwa chini ya jua kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu. Tusome katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 na mstari wa 10. Yohana wa kwanza 4 mstari wa Yohana wa kwanza 4 na mstari wa 10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, nasema kwamba hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu alitumwa kuja kuwa kipatanisho kupitia dhambi tulizozitenda sisi, aje kuwa kipatanisho, aje kuja kuondoa dhambi na tupate kuwa pamoja na Mungu. Tupate kuwa pamoja na Mungu aliyetuumba. Ifike wakati ukuwa unaona umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo chini ya jua. Wewe unaona umuhimu. Hapana kusimama mbele za Mungu kwa mizaa.
Oh, Yesu Kristo wa Nazareti.
Hapana kuja kusimama kwa mizaa. Yupo yule aliyekuja duniani, yupo yule aliyekuja duniani kwa ajili alikupenda, akaona akamtuma mwanae wa pekee ili awe kipatanisho na Mungu kwa ajili ya dhambi tunazozitenda. Lakini leo angalia watu hawajali kutenda dhambi, hawajali kupoteza nafasi mbele ya Mungu, hawajali. Mwanadamu hajali kupoteza nafasi mbele ya Mungu, hajali. Anakuwa ni asubuhi, jioni, usiku, yaani hajali kwa wakati wote, kitakachomjia ndicho hicho atakachopita nacho. Ajali uovu anaotenda, ajali ni kitu gani kipo mbele yake. Roho ya hofu haipo ndani ya Wakristo. Roho ya uoga ipo ndani ya Kristo, ndani ya Wakristo. Roho ya kuogopa dhambi haipo ndani ya Wakristo. Yaani Mkristo anakuwa sawa sana mnyama, anakuwa ajali. Anakuwa ajali. Kyote atakachojisikia kufanya ndicho hicho anapita nacho. Kile atakachojisikia kutembelea hicho hicho, kile atakachojisikia kusema ndicho hicho. Yupo yule aliyeshuka, aliyemtuma mwanae ili aje kuwa kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa utapataje kipatanishi cha kupatanisha na Mungu aliye mbinguni iwapo uache dhambi zako? Iwapo ni wewe kila wakati ukitoka mwiki unaingia mwiki, ukitoka mwiki unaingia mwiki, ukitoka mwiki unaingia mwiki, ukitoka mwiki unaingia mwiki, utapataje kipatanisho wa Kristo? Utapataje? Inatafika wafika wakati jisimamie, tafuta kipatanisho, tubu na msii Mungu, Baba nisaidie. Mungu atakusaidia. Acha kuishi kwa mizaa, acha kuishi kwa mazoea. Leo Ukristo unakuwa ni mazoea. Ukristo unakuwa ni mazoea. Unakuwa ni kitu ambacho hakina thamani mbele hata ya masikio na mbele ya macho ya watu wengine. Kinakuwa hakina thamani, hakina umuhimu. Lakini yupo yule ambaye alituona ni wa muhimu machoni pake. Yupo yule ambaye alituona ni wa muhimu. Yupo yule aliyetuona ni wa thamani, maana maandiko yanatuambia tumekombolewa kwa thamani kubwa. Tumekombolewa kwa gharama kubwa, isiyo ya fedha wala dhahabu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ipo damu ambayo ilihitaji wewe ukombolewe. Ipo damu ilihitajika ili wewe upate kipatanisho mbele ya Mungu, upate kuonekana mbele ya Mungu.
Ipo damu ambayo ilimwagika ili kurejesha nafasi tuliyopoteza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ipo damu ilihitajika.
Oh, yes.
Ipo damu ilihitajika. Ipo damu ilihitajika. Angalia leo. Leo ni Christmas. Ni siku, ni Noel. Tegemea leo watu wapo wanajaa mahoteli mule kwenda kuzini. Na wengine watatoka hapa wanaenda wanatafuta wanaume. Anatoka kusherekea mkiroho, anaenda kumalizia kimwili. Ajali, ajali anaona ni kawaida. Ajali. Itatofika wakati, fika wakati fanya vitu kiroho, msherekea Mungu kiroho. Sherekea Mungu kiroho. Mtafute Mungu wako kiroho. Acha na mambo ya pembeni. Tegemea yupo yule aliyeshuka kwa ajili yako. Yupo yule aliyeshuka kuleta kipatanishi katikati yetu sisi na Mungu. Ipo bariere kubwa kati yetu na Mungu wapendwa. Tukiendelea kutenda dhambi, utakuwa mhubiri, utafanya nini? Lakini iwapo kama usimami sawa sawa na Mungu ni bure. Ni bure. Jisimamie mpendwa. Yupo yule aliyeshuka kwa ajili yetu. Hili ni kitu ambacho nakipenda sana. Yule aliyeshuka kwa ajili yetu. Yule aliyeshuka kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tena akapaa akarudi kwake. Wakati alimaliza kile kilimleta chini ya jua, wala hata kuzembea. Wakati alipomaliza tu akajirudilia lwake. Kile kilimleta akimaliza. Kile kilimleta alikimaliza. Na kuhitaji miaka 100 ili kunitafuta mimi na wewe. Hakuhitaji miaka 100, miaka 500. Miaka 33 zilitosha tu. Miaka 33, miaka 33 zikatosha. Akasepa zake. Akasepa zake. Angalia leo nasema mimi nataka niishi miaka 100 bwana. Miaka 100 utafanya nini? Ufanye nini? Uishi uishi tu tu. Uishi huko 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 huko. Ndio naomba miaka 100. Uishi miaka 100 wakati yule aliyekuokoa aliishi miaka 33 chini ya jua. Miaka 33 ndo aliishi, mwana alikia kukutafuta wewe. Lakini wewe mwana hujali hata nayo unataka uishi miaka 150. Za nini? Miaka 300 za nini? Unaweza jiulize mbona wale wa zamani walikuwa wanaishi miaka 500, miaka 700, waliishi. Sasa wewe unataka hizo za nini? Wenzako baliishi, walipewa hiyo miaka kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Baliishi na walitembea kutokana na jinsi Mungu anapenda. Wewe unaishije? Wewe unaishije? Ni tofauti. Hilo ni jambo la pili. Nilikwambia siku ya leo nitakuwa mfupi, sitakuwa mrefu sana. Twende jambo la tatu ambalo linatuambia ni kutupa uzima wa milele. Tambua kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuja kukupa huu uzima wa milele. Maana bila ujio wa Yesu Kristo hakuna angepata uzima wa milele chini ya jua. Ungepata wapi? Ungepata uzima wa milele na dhambi? Bila msamaha, bila kusafishwa na kuoshwa na kufanya kiumbe kipya. Hakuna angepata. Hakuna. Kumbe kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kumbe mimi niko na assurance ya uzima wa milele. Kumbe sina shida yoyote. Naweza nikatembea na nikavimba chini ya jua. Maana naamini yupo yule aliyeshuka kwa ajili ya kunipa mimi uzima wa milele. Sasa unakuta mtu Mungu alishuka, Yesu alishuka kwa ajili ya kupa yeye uzima wa milele. Ajifurahia, anaona ni kawaida. Sio, ni jambo la ajabu. Hata uzima wa milele ambao Yesu alikupa wewe, shetani anautafuta upate. Shetani anautafuta hata upate.
Amen. Amen.
Anautafuta, anautafuta, lakini Mungu amekuchagua wewe, amekupa. Shetani anautafuta, Aliasa anautafuta, maajenti wa shetani wanautafuta. Watupata wapi? Na ndio maana shetani anakuwa na hasira na anatamani aende na maelfu ya watu. Anatamani aende na maelfu na mamilioni ya watu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ana hasira kubwa. Anajua watu kila kinachompa shetani wivu ni uzima wa milele. Huu ni uzima, hakuna kingine. Ni uzima wa milele. Ni hapo akiangalia uzima wa milele jinsi, akiangalia jinsi mbinguni kuko, akiangalia uzima wa milele, akiangalia motoni, no, nina kazi kubwa. Nina kazi kubwa chini ya jua. Ndio maana anafanya kazi kwa kasi zaidi, anafanya kazi kwa nguvu zaidi. Ili ya nini? Ili naye asiondoke bure, awe na mamilioni. Wakati wa hukumu afike, awambie yeye kipe yangu mkuye huku. Anawaita mamilioni, mkuye huku bwana. Mimi ndio bosi wenu, inawakilisha huku. Twende, sehemu yetu ni hii sisi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yupo yule aliyekupa uzima wa milele jamani. Usijidharau. Acha kuishi katika matendo ya ajabu. Acha kuishi katika dhambi. Acha kukamata hii siku ni siku ya kawaida. Kamata hii siku, sema hii siku ya leo ndio siku ambayo Yesu alizirisha uzima wa milele katika nafsi yangu iliyokufa katika dhambi. Alizirisha. Akasema no, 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 no. Watu wangu nilikuwa naahidi uzima wa milele. Maana yani Adamu na Eva waliishi raha. Sio jinsi tunasema eti huku duniani kama kuna dunia kama mbinguni. Kuna watu waliishi jamani, Adamu na Eva. Kuna watu waliishi raha, akiangalia huku akienda huku raha. Wewe unasema unaishi duniani kama mbinguni.
Kuna watu waliishi jamani, tulipoteza nafasi. Hiyo nafasi tulipata kupitia Yesu Kristo jamani. Usipoteze nafasi ambayo ilishushwa ya uzima wa milele. Usipoteze. Usipoteze nafasi hii. Ilishushwa kwa ajili yetu. Yesu aliamua kuirejesha kwa kuja kwake chini ya jua. Kwa kuja kwake kututafuta sisi. Twende tusome jamani. Hii sehemu mimi niko naipenda nikiwaza tu kumbe kuna Mungu, kumbe alikuja kwa ajili ya kunipa uzima na kwa tuna raha tu.
Amen.
Nakuwa na raha sana. Nakuwa na raha sana.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Nakuwa na raha kabisa. Tunasoma Yohana 10:10. Tusome tusikie anatuambia nini. Yohana 10:10 inatuambia kwamba inatuambia mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha na utele. Kumbe yupo yule alikuja, yeye hakuja kama mwizi, eti akuja kuharibu, akuja yeye anasema mimi nilikuja tu wawe na uzima, tena uzima tele, sio uzima kidogo, sio yani kiuzima kia anakupa tele. Sasa ushinde kuwa na furaha jua nini? Ushinde kusherekea jua nini wewe? Ushinde kusherekea afu leo nilisirika, yani mko mnaimba tu mmekuwa mnanisumbua. Nilisirika sana. Gisi nyimbo zilikuwa hapa. Kabisa nilirate. Nilirate kabisa. Nikasema acha waimbe uzima. Yupo yule aliyetupa uzima nao tele.
Hallelujah.
Acha wacheze, acha waimbe. Unapomwona mtu anaimba kama mzazi, anajirusha, anajiachia mbele za Mungu. Vipo vile vile anajua Yesu alivileta chini ya jua mu maisha yake. Vipo vile vile anajua Mungu alivileta maisha yake. Go acha kumwona mwenzako anaimba unaona sasa ni mzazi. Anamtumikia Mungu unamwona sasa ni mzazi. Unamwona unaye mbona anakuwa anajua kuko vile vile vililetwa kwa ajili na Mungu chini ya jua kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu alikuja kukupa uzima.
Amen.
Usijidharau. Kuwa unajiambia kila siku Yesu alikuja chini ya jua kunipa uzima. Siku ya leo usikuwe naikamata siku ya kawaida. Kuwa naikamata ni siku ya muhimu maisha yako. Yeye ndio Yesu aliyeazirisha, aliye sasa confirme sasa uzima wetu wa milele. Maana tulikuwa hatuna uzima. Wakati Adam na Hawa walitenda dhambi tulikufa, tulikufa kimwili, tulikufa kiroho, na ndio maana tulipoteza nafasi ile. Mungu kuwafukuza ni kupoteza nafasi ya uzima wa milele mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukafukuzwa, tukakosa nafasi. Yupo sasa yule aliyeshuka ili kuja kurejesha ile nafasi ya uzima mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbe tuko wazima, hatuna tena hofu, hatuna tena chini ya sheria, hatuna tena chini ya sheria. Yote yule aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, uzima ni wake, wala hana chini ya sheria. Unatakiwa usimame tu katika kweli, simama tu katika kweli, uzima ni wako. Hauna haja eti uhangaike ufanye mambo. Simama tu katika kweli. Tumalizie jamani, kuna kingine ka verse ka utamu hapa kenye nakapenda ajabu. Tusome Warumi 8:1-2. Warumi 8:1-2.
Waliomo ndani ya Yesu hakuna hukumu.
Warumi 8:1-2 inasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo. Tunaenda mbili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbe Mungu alikuja kuniweka mie huru. Alikuja kuniweka mie huru. Jua nini sasa nihangaike? Jua nini nihangaike na mbia dunia? Jua nini nihangaike jamani, na yupo yule aliyekuja kukuweka huru chini ya jua. Unahangaika nini mpendwa? Leo ni siku yetu ya kusherekea. Ni siku ambao Mungu alikuja kutuweka huru zidi ya kifo cha umauti, zidi ya umauti wa dhambi. Alikuja kutuweka huru, akakuja kutukomboa, akakuja kurenuvele maisha yetu ya umilele. Maana kontra yetu na Mungu ilikuwa inaisha, ilikuwa imeisha tangia zamani. Vile vyote walikuwa wanafanya vya kuchinja kondoo ilikuwa tu ikionyesha jinsi gani baadaye itakuwa. Sasa Mungu sasa ndo akakia sasa kumimaliza vyote, akakuja kutupa sasa uzima, kutukomboa na kutupa nafasi mbele yake.
Amen.
Hakuna tena haja ya kuhangaika. Hakuna tena haja ya kujitesa, eti ujitese, ujilumize. Hapana, jua ya kwamba Mungu alikuja chini ya jua kukusudi tatu basi. Alikuja kukuondoa dhambi, akakuja kutupatanisha na kutupa uzima wa milele basi. Basi, na ndio maana msamaha upo. Na ndio maana kazi ya Kalvari alimaliza.
Alimaliza na akaahidi hata tuacha mpaka mwisho wa dunia, atakaa pamoja na sisi. Gisa anatupenda huyu Mungu. Gisa anatupenda na akasema sitawaacha, nitakaa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Yaani hata kitu kwa hapa Mungu pamoja na sasa. Unahangaika na nini wakati yupo yule aliyekuja duniani alituambia hatatuacha, atakaa pamoja nasi wakati wote. Unahangaika nini pendo? Unateseka na nini? Unalia na nini? Uzima wa milele ni wetu. Ni kitu ambacho shetani iko nacho wivu sana. Na usikubali shetani akupotoshe, alete dhambi na aondoe uzima wa milele ndani mwako. Usiruhusu. Usimruhusu shetani akurudishe nyuma. Ndio kazi ya shetani ni kuondoa. Anajua ukifanya dhambi utapoteza nafasi mbele ya Mungu, utapoteza nafasi, na ukipoteza nafasi unapoteza uzima wa milele. Ndicho kitu shetani anajua tu, ukitenda tu unapoteza nafasi, na katika kupoteza nafasi unapoteza uzima wa milele. Ndicho kitu ambacho shetani anakipiga vita. Ndicho kitu ambacho shetani anakipiga vita toka enzi za Adamu mpaka leo. Ndicho hicho hicho anakipiganisha vita, na ataendelea kukipiganisha vita mpaka mwisho, mpaka mwisho wa hukumu, mpaka mwisho wake. Ataendelea, hata acha leo. Kwa mazuri ya dunia haitaisha leo, haitaisha leo. Na shetani kuacha kazi haitaisha leo, majaribu haitaisha leo, lakini tusimame katika Mungu, maana yupo yule aliyeshuka na aliyekufa, aliyeshuka kutoka mbinguni, aliyekubali yote, aliyekubali kututafuta sisi ambao tulikuwa tunapotea, na Mungu abariki neno lake. Amen.
Amen.